Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli alichokijibu, fedha haina nguvu yoyote kwenye mahusiano. Hilo ni la kwanza, lakini upande wa pili ina nguvu yake. Ina nguvu yake kwa maana ya kwamba kuna watu wengine wanatafuta watu wenye fedha na wamepata matatizo kwa sababu ya hiyo nguvu ya fedha. Na wengine ni wanawake walio na fedha, sio mwanaume. Wengine ni wanaume walio na fedha, sio wanawake. Pande zote mbili. Ukiolewa na mwanaume mwenye fedha na wewe ni masikini au huna fedha, unaweza ukapata changamoto kubwa na huyo mwanaume kama si mwadilifu, na akahesabu fedha zake zimekununua na wewe unaishi kwenye nguvu ya fedha yake na uchumi wake. Hiyo itakuletea tabu. Ni afadhali uolewe na mtu ambaye hana kitu, halafu sasa ndio yale maneno ya yule dada yaanzie hapo, kwamba wote kwa pamoja mnaanza kumuona Mungu akiwatokea katika eneo la uchumi, na kwa hiyo hakutakuwa na mtu atakayesema fedha iliyopo au maisha mlionayo ni kwa sababu ya nguvu ya fedha yake. Kwa hiyo pesa ina nguvu upande mmoja, upande mmoja haina nguvu. Lakini kwenye eneo la uhusiano kama tulivyojifunza haina nguvu kabisa, kwa sababu hatujazungumzia uwezo wa kifedha kwenye eneo la mafundisho ya uhusiano na uchumba. Tumejikita kwenye eneo la maadili na uadilifu kwa maisha ya hawa watu wanaoanzisha uhusiano mpaka uchumba. Lakini tunahitaji watu pia ambao wana vitu vya kufanya, kwa maana ya kwamba pia usiolewe na mtu ambaye ni jobless na usioe mtu ambaye ni jobless, kwa sababu atakuwa janga nyumbani. Tunaelewana eh? Atakuwa janga nyumbani. Mtu anaamka asubuhi anakaa tu, na kuna wanawake wengine wamepata matatizo makubwa sana mpaka wakaamua kuachana na waume zao, kwa sababu baba anajua mama mke wake ni mfanyakazi. Akiamka asubuhi anakula, anakunywa chai, halafu anawasha television, anaendelea kuangalia vipindi, na mwanamke anaenda kazini, anarudi anamkuta bado anaangalia television. Chakula cha mchana amekula, chakula cha jioni amekula, lakini chakula hicho kinatafutwa na mwanamke. Mwanamke ndiye anayejihangaisha, mwanaume hana habari kabisa, na matatizo yanatokea ndani, mwanamke ndiye anayeshughulika nayo. Kwa hiyo mwanamke anaona analemewa, kwa hiyo anasema ya kwamba huyu sio mwanaume, hafai, kwa sababu hajishughulishi. Kwa hiyo tunataka kusema hivi, ili muwe na uhusiano ulio na nguvu ya kiuchumi, sio lazima umkute mwenzako ana hela, sio lazima umkute mwanamke ana hela au mwanaume ana hela. Mnaanzia kwenye eneo la Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mnaanzia kwenye eneo gani? Mnaanzia kwenye eneo la kimungu, kwenye mahusiano ya kimungu, kwamba Mungu ameshawapa neema ya kujua huyo ndiye anatakiwa kuoe na huyo ndio anatakiwa uolewe naye. Hilo ndio jambo la msingi zaidi kuliko hata uchumi au fedha. Baada ya hapo ndio tunafuata sasa wazo la fedha. Na kwenye maeneo ya uchumba pia kuna kitu ambacho nadhani sidhani kama tumekizungumzia sana. Fanya uchunguzi. Nimekizungumzia kwa kifupi nilipokuwa nasema mambo ya kudumisha uchumba, kwamba ilikuwa inashauriwa uangalie kwenye ile familia ukoo wao umekakaaje, baba na mama waliishishije wa huyo dada au huyo kaka, na je, baba yake na huyo kaka aliushawahi kuacha mke wa kwanza na wa pili na watatu akaoa mke wa nne? Ukiona hivyo, fanya uchunguzi wa kina zaidi, kwa sababu na wewe unaweza ukaingia kwenye tatizo, ukaolewa ukaachwa, akaolewa na mwingine akaachwa, akaolewa na mwingine akaachwa, kwa sababu hiyo inakuwa ni trend ya maisha ya hao watu, na hasa watu wanapokuwa wamekosa misingi ya kutosha ya kiroho. Kwa hiyo msingi wa fedha hauna nguvu yoyote isipokuwa Mungu anapokuwa amewaunganisha mwanaume na mwanamke, mjue ya kwamba mnawajibika kwenye eneo la uchumi. Kwa hiyo kila mtu ajifunze kutafuta maisha au kutafuta fedha.